Ukiongea. Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Raila damu, Ruto mifupa. Na mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Nasikia muna stumu hao wana two term, wana one term wenye wameenda State House leo. Mr. Speaker, musijaribu kutusi Songa Songa. Musitusi mjukuu wa bunduki. Musitusi Oria. Kwa sababu gani? Oya, usiku kidogo tu. Kidogo tu. Sasa unaongea, kuja ongea.
Wewe si uende ongee kule nje.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, usitusi hao wenye wameenda State House, watu wa one term wenye wameenda State House. Kwa sababu Mr. Speaker, ilikuwa tu waende State House. Kwa sababu gani? Sisi kama Wajaluo tunajua adui yetu ni mtu mmoja. Adui yetu ni Wakikuyu. Na Songa Songa ni Mjaluo, amefuata mahali Wajaluo wako. Amefanya kosa gani? Mjukuu wa bunduki ni Mjaluo, amefuata kikapu yao. Sisi Wajaluo unaweza tuhaya, lakini huwezi tununua. Time ya kukaa na Mbutaluka zimeisha. Sasa tunarudi kwetu. Mahali nafaa tupige kura. Wakina Songa Songa ni wajanja sana. Na asanteni sana Wakikuyu wenye wamekuwa wakisaidia wakina Songa Songa. Mumesaidia mandugu zetu wamelipa nyumba. Sasa wamepata time ya kurudi kwao. Saa hii ukituma hata one bob, tutakufuata mpaka mahali huko. Jina ingie tu kwa M-Pesa ya Songa Songa. Ati Modhoni wa Geshomba. Tutakufuata mpaka mahali huko. Kwa sababu tuliwatuma wakuje wachukue pesa ya mjengo. Umejua sasa hii Kenya tunataka tu terrorize. Kenya tunataka tuchukue kila kitu. Kwa sport Wajaluo na Waluhya. Kwa siasa Wajaluo na Waluhya. Kwa hivyo Mkikuyu akipea Mjaluo pesa, hakuna shida yenye amefanya hapo. Hizi pesa wanasanya tu kwetu hapa kwa nini? Kwa manyumba zao hizi. Sisi ndo tunalipa hizo rent. Wakikuyu hawajui kulipa rent. Mtu anaishi Gatundu South na anatoka huko asubuhi anakuja Marikiti. Ikifika jioni anapanda gari na rudi. Sisi ndo tunawalipia nyumba. Kwa hivyo wametunyanyasa sana. Hata kama walikuwa wanapewa kina Songa Songa pesa. Iko sasa sisi pia waje tukule pesa wa Kikuyu. Kwa hivyo mimi sasa naambia Wakikuyu, mfanye biashara sana. Ushuru yenu isanywe. Wajaluo wapewe pesa na Wakalenjin kwa sport na Waluhya. Mjaluo akifunga tu bao moja, Kikuyu uza vitu zako yote. Uza gandamia, uza kila kitu, uza cabbage. Mjaluo alipo 1 million. Usikae na deni ya Mjaluo. Ukisikia Mkalenjin ameenda marathon Germany, akishinda, Kikuyu fanya kazi kwa bidii, ushuru yako ilipe huyo Mkalenjin. Mwenye ameshinda mtu mmoja tunapewa 1 billion. Na hiyo pesa yote tunataka tutoe Mount Kenya. Nyinyi ndio mlikuwa mnaiba pesa ya Wakenya. Kwa hivyo it's high time saa hii Wajaluo na Waluhya na Wakalenjin walipwe haki yao. Mkalenjin akienda marathon alipo 1 billion. Mjaluo akifunga bao moja 1 million. Mluhya akifunga tu bao moja 1 million. Akidraw ni half million. Na ukitaka kujua serikali iko na nguvu, juzi tumefungwa bao, Ruto akapiga tu simu hivi 1 billion, bao ikatolewa. Wajaluo wapate pesa. Wakikuyu walikuwa wamelipa pesa ati hiyo timu ituchape. Ruto akaangalia hivi, hiyo ni bao eh. Na alitoa hiyo bao, bao ilitolewa. Wajaluo lazima wapate pesa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, saa hii kama huwezi sport, kama uko hapa Jacaranda unasema kazi hakuna, jifunze.